Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa Central Corridor kwa maana ya ushoroba wa kati. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Leo tunakuletea taarifa kuhusu wafanyabiashara kutoka nchini Kongo ambao wamekuja kutembelea nchini Tanzania kuangalia miundombinu mbalimbali ambayo inatekelezwa na serikali ya Tanzania, lengo likiwa ni kuboresha na kuimarisha usafirishaji kupitia nchi hizi za ushoroba wa kati. Mtazamaji, safari hii pamoja na kufika hapa katika jengo la station ya Dar es Salaam, lakini wageni hao walianzia katika ofisi za Central Corridor ambapo walikutana na mtendaji mkuu wa Central Corridor Advocate Froli Okanju, wakapata mazungumzo mawili matatu kuhusiana na uendeshaji wa taasisi hiyo na utendaji kazi katika kusimamia usafirishaji katika ukanda huu wa Central Corridor. Na mara baada ya hapo wafanyabiashara hawa walikutana na balozi wa Kongo nchini Tanzania. Mara baada ya hapo, mtazamaji, ugeni huu uliweza kufika katika eneo hili la station kuu ya Dar es Salaam na kuweza kushuhudia ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge wa kipande cha Morogoro Dar es Salaam ama Dar es Salaam Morogoro, kipande ambacho kimekamilika, na wakaweza kupata maelezo kwa ufupi kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu. Karibu ungane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Central Corridor. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu sana mtazamaji. Naam, mtazamaji, kama ambavyo nilikujuza, hatimaye tumeingia katika eneo hili la station kuu ya Dar es Salaam, mahali ambapo treni zetu za umeme zitakuwa zikianzia hapa na kwenda kuungana hapa na kaimu mkurugenzi wa uendeshaji kutoka shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Focus Makoye Sahani. Karibu sana.
Asante mwandishi wa habari. Tumewaeleza jinsi mradi huu unaotekelezwa ambayo ni wa kisasa, ambayo utakuwa na jibu la kutosha kuhusu usafirishaji na changamoto za usafirishaji wa mizigo. Najua DRC ni wateja wetu wakubwa sana katika usafirishaji wa mizigo. Sasa kumekuwa na changamoto kwa treni yetu ya zamani mita gauge ambayo inachukua muda mrefu, lakini serikali ililiona ili kusudi kutoa suluhisho la uhakika.
Nakushukuru sana Sahani.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, huyu ni Focus Makoye Sahani, kaimu mkurugenzi uendeshaji kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Hivi punde nitakaporejea na kuja kuzungumza na wafanyabiashara kile walichokiona katika reli ya kisasa ya standard gauge. Kumbuka tunaelekea pia katika bandari kuu ya Dar es Salaam. Hii ni Central Corridor. Tunaye mfanyabiashara hapa, karibu sana.
Asante baba.
Unaitwa nani kwa faida ya umma?
Mimi nimeitwa Tsongo Matata Deliance, ninakuwa msimamizi wa maclearing hapo Kongo.
Ndio. Aha, hebu tuambie nini kimekufurahisha katika reli hii ya Tanzania?
Kitu ambacho kimenifurahisha ni kuona kwamba Tanzania imetengeneza mradi mzuri ambao utatusaidia kurahisisha mizigo yetu kufika kwa haraka.
Furahi kuona hii itaturahisisha kazi kutoa mzigo hapa Dar es Salaam kufika DRC wakati mradi huu utakuwa umeisha kabisa. Hapa tuna matumaini kwamba tutabeba mzigo mwingi ambao itafika haraka na kwa siku kidogo.
Na wewe unafanya biashara gani?
Mimi nafanya clearing na transport, lakini nafanya pia biashara nyingine.
Hili jambo ni jambo la kusifiwa zaidi, ni jambo la kusifu kwa sababu hichi ambacho kimefanyika ni kitu kizuri, kwa sababu kitarahisisha kuunganisha nchi zaidi kwa kazi za biashara, ili kurahisisha biashara viende haraka. Kwa kweli hili ni jambo nzuri, tena ni jambo ambalo la kusifiwa na kusifia zaidi Watanzania kwa jambo hili.
Mtazamaji, msafara wa wafanyabiashara hawa kutoka nchini Kongo wamefika katika eneo hili la bandari kuona uendeshaji unavyokwenda kwa uhalisia. Na hapa tupo katika eneo la bandari kama ambavyo unashuhudia, unapewa maelezo mafupi kuhusiana na utendaji kazi wa bandari kuu ya Dar es Salaam. Karibu mtazamaji, tuweze kusikiliza maelezo mafupi kwa viongozi wa bandari hii ya Dar es Salaam wakitoa maelezo kwa wafanyabiashara hawa wa kutoka nchini Kongo. Karibu sana.
Ili eneo huwa lina sehemu tatu za kukaa meli. Kuna berth namba 5 na berth namba 6 na 7. Kwa sehemu zote hizo tunaweza kuwa na meli tatu kwa wakati mmoja. Na tunatumia mashine za aina mbili tu hapa kwetu. Lakini baada ya mwezi wa 12 tutakuwa na mashine za aina hii tatu.
Na ndipo kafika muda wa kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania Dr. Hussein Lufunyo kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na ziara hii ambayo wametembelea bandari hii ya Dar es Salaam.
Sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi na demokrasia ya Kongo, na tunawakaribisha na wafanyabiashara wengine, na tunaamini mtatoka na ujumbe mzuri na kupeleka salamu zetu kwa Wakongo wengine ambao pengine wanafanya biashara na bandari zingine, muweze kueleza kwamba waje bandari ya Dar es Salaam. Usalama upo, vifaa vipo, eneo lipo, Lakini tumewapa na fursa mbalimbali za kuweza kufanya kazi na nyie. Tumewapa eneo la Kwala, tuna sehemu ambayo ni ya Wakongo, kuna Katosho kule kuna eneo la pewa Wakongo. Kwa hayo yote yanafanyika ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano mazuri.
Mmoja kati ya viongozi wa wafanyabiashara hawa kutoka nchini Kongo akapata nafasi ya kuzungumza na kutoa shukrani zake kwa kile ambacho amekiona kupitia bandari hii ya Dar es Salaam.
Tunasema asante sana kwa visit, tumevisit, tumeona nafasi ya magari zetu fasi zinasimama wakati zinashuka, tunaona fasi ma container zetu zinasimama, na tunasema asante sana. Tunaamini ya kwamba hii uhusiano itazidi tena kukua bora zaidi na zaidi. Naamini ya kwamba vile tumeona njia ya railway, tuna imani ya kwamba siku za mbele huko hiyo railway itafika mpaka ndani ya nchi ya Kongo. Itakapoenea ingia ndani ya nchi ya Kongo, naamini kwamba hii biashara itaenda tena juu zaidi.
Mtazamaji, ni kushukuru sana. Hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo ambacho kimekuonesha namna ambavyo wafanyabiashara kutoka nchini Kongo wamejionea miundombinu mbalimbali hapa nchini Tanzania, ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro ambacho kimekwisha kamilika, na baadaye wamekuja katika bandari hii ya Dar es Salaam. Mimi naitwa Beni Mwanantala, hii ni Central Corridor.